Kajala Masanja kamnyoosha, kaondoka na ile renji nyeusi na nyumba yake imeisha na ana fedha tayari, kamnyoosha. Dogo kabaki hata mia ana haha.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo tumekutana na H Baba mtoto wa Mwanza. Of course nikasema lazima tupige naye story mbili tatu na tuweze kuyajua mambo mengi sana. Blaza, mambo vipi?
Poa, alhamdulillah, namshukuru Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwema?
Alhamdulillah.
Maisha yanaenda?
Alhamdulillah.
Nyadundo mlitoa wapi hili jina?
Nyadundo ni jina la ule msanii ambaye atendi haki kwa wenzake. Amekuwa ni kati ya watu ambao hawataki mafanikio ya watu wengine. Kwa hiyo mtu ambaye hapendi mafanikio ya watu wengine ni mtu ambaye akili zake ni fupi. Kwa hiyo huyo ni Nyadundo.
Mdogo wako ni Nyadundo.
Hey, ndio jina lake Nyadundo. Kwa sababu angekuwa anapenda maendeleo wengine basi mimi ningemsifu sana, lakini hapendi maendeleo ya mtu yoyote. Na ndio maana niliwahi kuambia hawezi kukaa na mtu yoyote. Kwa sababu ni mtu wa tamaa, ni mtu wa show off, ni mtu wa kupambana. Hawezi kupambana na Diamond. Diamond ni nafasi nyingine, namba nyingine. WCB ni taasisi kubwa sana, yeye sio kushindana nayo. Ndio maana niliwahi kumwambia kitu, furahia maisha ya watu ambao wamekuzunguka, usifurahie maisha yako wewe peke yako. Leo mi Diamond anafurahia maisha yangu baada ya kumwona H Baba anakuwa balozi wa Safi Bet mkwanja kila bet na ananipa michongo kibao. Sasa hiyo furaha ndio Diamond na mimi ndio furaha yangu mimi, lakini ukiwa na Nyadundo hapendi furaha yako, anapenda furaha yake yeye peke yake. Maisha hivyo hayapo, huo ni uselfish.
Kwa hiyo Nyadundo ni binafsi.
Nyadundo ni binafsi na ni mselfish sana, na hicho ndio kitamkosti kwenye maisha yake. Anaweza kukaa na mtu. Ndio maana niliwaambia hawezi kukaa na K. Mkajua mimi nawatania. Kikatokea na nikaja nikawapa habari husika kwamba kampiga. Na habari zingine tena.
Sawa, kabla hujatupa hizo habari zingine, wewe utakuwa unazifahamu za ndani kidogo. Hebu tupe sababu ya Harmonize na Kajala kuachana. Ni ipi ambayo unaijua wewe?
Nyadundo ni muongo. Muongo sana. Kwa hiyo safari hii kwanza mimi namsifu sana K kwa alichokifanya. Kafanya kitu kizuri sana kwa sababu alishamjua lengo la yeye kumrudia ilikuwa ni nini, na K akawa amejipanga vyema kwamba huyu ananirudia si kwa wema. Ananirudia kuna target yake, lakini na mimi naenda na target yangu. Kwa K ndio mshindi safari hii, kashinda.
Kwani target ya Nyadundo ilikuwa ni ipi?
Kumtumia afu kumweka pembeni. Sasa K akashajua, akajua hapa situmiki bure, nataka nitumike kwa faida. Kamnyoosha. Kamnyoosha vibaya sana. Yaani K safari kaupiga mwingi. Ndio maana unaona Nyadundo anatumia nguvu kubwa. Sasa hivi hata kama umeona Baba Levo kawa upande wake, Mwijaku kawa upande wake, lakini mimi nitasimama upande wa Kajala kwa sababu mimi sipendi mtu anaonewa. Mimi sipendi maonevu siku zote, napenda mtu ambaye akiwa anaonewa ndio mimi naona, kwa sababu nachunguza kwanza. Kwa hili Kajala anaonewa, lakini Kajala kaupiga mwingi kwa sababu alienda amejipanga. Nashukuru na nilichokigundua kwa Kajala, kaupiga mwingi kwa sababu katumia akili. Kwanza kafaidi, kafaulu, kashinda, ni mshindi. Kwa sababu kama ni swala la nyumba kafanikiwa.
Kwa hiyo Kajala ashajenga nyumba kupitia Harmonize.
Sio kupitia yeye, kachuma alichoenda kukichuma, kafanikiwa kama yeye kama yeye. Yule yeye zake sana kula starehe. K alikuwa anafanyia maendeleo. Mgao ukitoka, sasa alikuwa meneja. Pasu inaotoka meneja anachukua hela yake, anaweka kwenye ujenzi. Ujenzi wake umefikia pazuri sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Alafu na kingine ni kwamba ameondoka na gari moja. Ile renji nyeusi, mzee wa kujishaua sana, jishaua ovyo ovyo. Bibi kaondoka naye ile. Ndio jicho linamtoka, ndio unaona sasa hivi ana haha. Ajifanya kutuma watu ili K ndio aonekane mkorofi, uongo. Mwamba kawini. Yaani K kawini, mwamba kachemka, K kaishasepa na gari na ana maisha mengine mazuri ambayo yanaendelea. Yeye kwake hana hasara. Kaupiga mwingi. K respect, umeupiga mwingi. Paula heshima, mmeupiga mwingi. Au mengine watu watakiwi kuanza kuchunguza kuna nini kuna nini, msimuone Kajala. Kajala akaupiga mwingi sababu kaenda kwa akili na amerudi kwa akili. Mwamba bado ni mtu ambaye ni limbukeni wa mapenzi. Mwamba ni mtu ambaye hajui maisha ni nini. Show off za Instagram zisikulete kwenye maisha yako binafsi. Ndio maana unaona sasa hivi anahangaika, anapata shida kwa sababu matumizi yake ya hovyo, amejikuta hawezi kusaidia ndugu zake wala kusaidia watu binafsi wala watu waliomzunguka, anagombana na watu kila siku.
Ukienda pale sasa hivi hapaeleweki. Kagombana na kila mtu. Kisa ushamba mzigo. Unajua ukibeba mzigo kwenye ushamba ni tatizo. Kwa mwamba sasa hivi hakuna kitu tena. Na Kajala kaupiga mwingi. Respect kwa Kajala.
Umempigia saruti.
Saruti kubwa kaupiga mwingi. Safi, kaenda kwa akili na amerudi kwa akili.
Kuna hizi tetesi za kwamba Kajala amemfilisi Harmonize. Hizi zimekaeje H Baba?
Hawezi kumfilisi. Mshamba huwa afilisiwi. Mshamba anajifilisi mwenyewe. Ushamba mzigo, kabeba mzigo ambaye si wa kwake. Yes, limbukeni wa mapenzi. K anahusika vipi sasa? Juzi alikuwa na show Zanzibar. Kaagiza wanawake watatu kutoka nchi tofauti tofauti, watatu.
Wakazi gani?
Juzi kwenye show yake ya Zanzibar kaagiza wanawake watatu, wametua Zanzibar, wametoka nchi tofauti tofauti. Tulia, achana na hawa wadada, unajihangaisha tu. Tulia, jenga maisha yako, saidia wazazi wako, jenga maisha yako, saidia future yako wewe na malengo yako. Achana ulimbukeni wanawake, watakurudisha nyuma. Fanya mziki, pambana na mziki wako, achana ushamba kama huo. Unaagiza watatu, hata kulala nao haulali nao, unazima. Ukiamka marafiki zako ndio wanachukua wale wanawake wanalala nao. Sasa umefaidika nini?
Show off.
Watu wako wa karibu ndio wanawala wale, wewe uli kitu, unatumia hela tu, unaagiza watu waje. Punguza stress mdogo wangu, achana stress za mapenzi, fanya mziki, fanya kazi. Niliwahi kumwambia fanya kazi, achana na mambo ya mapenzi. Stress za mziki ni bora kuliko stress za mapenzi. Mapenzi yatakusababisha usifanye vizuri. Ndio maana tokea Attitude imetoka, naambia ukweli, tokea Attitude ile ngoma imetoka, hajawahi kuvunja rekodi ya Attitude. Hajawahi kutoa ngoma kali kama Attitude. Huo ndio ukweli. Hajawahi kutoa collab kali kama Attitude. Huo ndio ukweli. Mtajiumbisha. Juzi kasinzia ngoma yangu imepigwa sijui Qatar kwenye kombe la dunia. Ngoma gani ipigwe kombe la dunia?
Tumeona video au ni ya kueditiwa?
Ipi? Ipi? Sikiliza ngoma ya Rema ikipigwa, watu wanaimba wote uwanja mzima. Haya kwake wakati inapigwa, nani kaimba?
Wako busy na mechi.
Nani apige? Haruhusi kupiga wimbo ambao haupo kwenye utaratibu wa kombe la dunia. Haruhusi kupiga. Hili ni kombe la dunia mdogo wangu. Usifanye vitu vya ovyo. Yule kaedit wimbo wake, kachukua picha, kaweka pale. Anaona Tanzania wote wajinga. Hili ni kombe la dunia, kuwa na adabu, kuwa na heshima. Kombe la dunia kila mtu anatazama. Wimbo wako ungepigwa, sisi wenyewe tungeposti. Kwa sababu ni hatua kubwa, lakini usiende kudanganya watu. We dili na matatizo yako na mambo yako na majanga yako, uliyataka mwenyewe, pambana nayo. K kaupiga mwingi, asikuchanganye sasa, na usimtumie watu usio mtukane K. K hamtamuweza, kaja kwa malengo, kaondoka kwa malengo. Big up K, kakunyoosha. Yale jua anamnyoosha. Unajua lengo la mwamba kumrudia K ilikuwa ni malipizi ya kile kilichotokea nyuma baina ya Paula na yeye, swala lake la video. Kwa hiyo akajua anaenda kulipiza. Kumbe Kajala akajipanga vizuri. Respect Kajala, ulichokifanya kwangu mimi nakupa 5 kwa 5. Hiyo ni 100 kwa 100. Kaupiga mwingi.
Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram amesema anaungana na Nyadundo kwa sababu yule mama na mtoto walikuwa ni kama matapeli fulani hivi.
Hakuna tapeli pale. Hakuna tapeli. Kajala sio tapeli. Amheshimu kwanza na ampe heshima yake. Ampe heshima yake. Kajala sio tapeli. Kajala ana akili sana. Na ana akili kubwa sana. Sasa ukizungumzia K na muhusika sasa nani tapeli? Yeye kamwomba msamaha warudiane. Yeye amekubali. Wamerudiana. Asa nani kaupiga mwingi? Yangekuwa mjanja asingeomba msamaha. Angekausha. Sasa utapeli upi? Alazimishwa kumrudia K? Alazimishwa na nani? Sikielele chake mwenyewe. K ana akili. Sasa wale wamekutana Zanzibar huko, wamepiga stori zao, ndugu yako kaamka asubuhi sasa ndo kaandika vile.
Kwa hiyo walikutana Baba Levo na Harmonize.
Walikutana huko bana, wamekutana huko, wamepiga stori zao, wamemaliza, ndo kaamka na hilo jambo. Mimi nataka nimwambie tu Birevo baba, wewe una akili kubwa. Yule bwana mdogo ni muongo. Ukimpa sikio bwana mdogo hata dakika mbili kakumaliza, sababu ni muongo. Hapo kaisha kudanganya kuhusu mambo ya Kajala, kakudanganya, lakini nakwambia Kajala ni mtu poa sana na ni mtu sahihi. Na amefanya vyema kwa sababu huyu alitaka kutumia njia ambayo sio sahihi amchafue Kajala. Lakini Kajala katumia akili kubwa sana. Mimi nasema nasimama na Kajala. Nyinyi wote unganeni wote na huyo mwenzio huyo Mwijaku na wewe muungane wote na huyo mtu wenu, lakini nawaambia mtakuja kudhalilika. Kajala ni mtu sahihi na Kajala kafanya vyema kabisa kumwacha na amemwacha katika wakati sahihi kwa sababu kadanganywa sana. Uongo umekuwa mwingi sana, ashadanganywa vitu vingi sana, lakini Kajala nichomsifu kuwa meneja, alikuwa anapiga pasu yake, anachukua pasu, anajiongeza.
Na amejiongeza vyema na amefaulu mtihani wake. Sasa kuna nini kingine? Uona kama unaandika kitu ambacho hata hakipo. Eti kwamba eti huyu na mtoto wake wote ni matapeli kwenye nini? Yeye mwenyewe ana watoto ujue. Na watu wanaongea hivyo wakumbuke na wenyewe na watoto. Na watoto wengine wengi ni wa kike. Chunguza maneno yako. Ukimsema mwenzio vibaya kuhusu swala la uongo linakuja kukurudia wewe. Kwa hiyo yeye amuache Kajala afanye maisha yake, kafanya maamuzi kama mwanamke. Wewe ni mwanaume. Fata ya kwako. Uongo uongo wa mwamba tuachane nao, yule ni muongo muongo sana. Kajala master kamnyoosha.
Tumalize ili naona meneja huku ananiambia
Yule anaitwa Kajala Masanja kamnyoosha, kaondoka na ile renji nyeusi na nyumba yake imeisha na ana fedha tayari, kamnyoosha. Dogo kabaki hata 100 ana haha. Wewe juzi kafika Zenji kavaa pensi ile nyeusi, kapanda jukwaa na hiyo hiyo pensi nyeusi. Piga mahesabu hiyo. Kashinda na hiyo pensi, anazunguka bichi muda wote na muda wa show kapanda nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo kuanzia asubuhi amesafiri nayo, mchana kashinda na hiyo hiyo pensi nyeupe nyeusi ile, baadaye tena muda wa show usiku saa 8 sio saa 7 kapanda na hiyo pensi nyeusi. Hayuko sawa yule, mumpime, hayuko sawa. Dogo kavurugika, ana stress.
stress.
Wewe unamjua Kajala? Kajala mwanamke. Kajala unajua yule analinda age yake. Alafu msiseme Kajala limbukeni kwenye lipi? Kajala shehe kuolewa na tajiri. Kajala maisha yake yote kaishi na watu wenye fedha. P-Funk mwenyewe alikuwa na hela nyingi mpaka sasa hivi ana hela. Sasa yule bwana mwenyewe ambaye alimuoa Kajala alikuwa na fedha nyingi, ana magari ya kifahari, ana majumba ya kifahari. Kajala sio limbukeni hivyo vitu, wala sio limbukeni wa gari wala nyumba. Kajala anajielewa. Anaitwa Kajala Masanja, mtu wa mahesabu. Kapiga mahesabu yake kashafaulu 100 kwa 100, kapata mtihani wake. Asa kalia wewe mwenye sifuri uniangeka sasa ndo mtume sijui nani aje aongee nini, unatuma watu ili kile aonekane labda ndo kakosea. Umekosea wewe sababu ya ushamba wako wa mapenzi na ulimbukeni wa mapenzi na dhuluma zako na utapeli wa mapenzi ndio kusababishia matatizo. Fanya mziki, achana mapenzi, kaa kimya, muache Kajala kaosha upigwa mwingi na hilo gari uache.